Ambalo utafungua tarehe 4 mpaka tarehe 6 mafunzo haya, lakini baada hapa kutakuwa na mafunzo tarehe 9 na 11 Julai hii katika chuo cha walimu Kleruu kule Iringa na Butimba kule Mwanza. Mgeni rasmi, washiriki wa mafunzo haya watajengewa uwezo kuhusu miongozo ya ujenzi, taratibu za ununuzi wa na matumizi ya mfumo wa NeST, lakini usalama na mazingira ya jamii, matumizi ya zana za ufuatiliaji na tathmini na utekelezaji wa programu hii ya BOOST kama ambavyo mratibu alikuwa anaelezea kwa mapana, kwa atapata fursa za kupata. Kwa hiyo hayo ndio mafunzo ambayo utafungua hivi punde. Lakini sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tunawakumbusha washiriki kwamba programu hii ambayo itafunguliwa, hatimaye lengo lake kabisa kubwa kabisa ni kusukuma na kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu, indicator zetu zile za elimu ambazo mnazijua. Na niwakumbushe kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kama ambavyo tunashirikiana vyema na Wizara ya Elimu, Wizara ya Elimu wao wanatuletea, wanatuandalia sera, mitaala, miongozo mbalimbali, lakini wanafanyia tathmini, lakini mafunzo ya walimu, na sisi tunatekeleza kama TAMISEMI kazi yetu kutekeleza utawala, ufuatiliaji, ili hatimaye tufikie zile indicator ambazo zipo. Kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI inakukumbusha wakati unasikiliza, kumbuka kwamba hatimaye hii ni support. Majengo yakikamilika ni support ili tuimize zile indicator za elimu ambazo zimetajwa. Niwakumbushe tumeandaa mikakati mbalimbali, KPIs ambazo tunazifanyia kazi vizuri ili kwa pamoja tufikie zile indicator ambazo tumezitaja. Sasa kupitia kikao hiki na wakati namkaribisha mgeni rasmi, niwafikishie salamu za Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kazi nzuri mnaofanya, kwamba tathmini zetu hasa ya mwaka huu imeonyesha kazi kubwa tumefanya, indicators zinapanda kwa kiasi kikubwa sana. Makofi kwa jamani. Tumeona kabisa katika kitu cha ajabu kabisa kwamba tumeona kabisa kwa indicator yetu ya English darasa la 3 sasa itakuwa la kwanza kwa mtaalamu mpya. Hali ni nzuri, nyinyi ni mashahidi. Makofi mengine kwenu. Lakini tumeona indicator ya KK hali ni nzuri kabisa, makofi tena kwenu. Lakini tumeona chakula mashuleni sasa kimejaa, stores zimefurika, wanakula. Makofi tena kwenu. Kwa jumla tunaridhika na kazi mnafanya kwa KPI. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI anawashukuru sana, nataka muendelee. Wakati tunapokea ufunguzi majengo yakamilika, kumbukeni baada ya majengo itusaidie sasa ufundishaji ni vizuri zaidi, indicators zisome vizuri zaidi. Baada ya maneno hayo, nirudi tena mgeni rasmi kupongeza, kushukuru kwa kuweza kufika ukumbini hapa kufanya ufunguzi huu wa mafunzo haya muhimu kabisa. Sasa wana hamu, wanapenda wakusikilize, wana uzoefu, wengine hawajapata kuona rasmi, wameona kwenye mitandao tu unavyodondosha yale maneno mazito. Leo live wanakuona, karibu uongee nao, wakusikie nao waweke ushahidi kwamba na sisi kamishna tulikaa naye tukamsikia akiongea akatupa mambo muhimu ya kuona jinsi gani taifa hili linaenda. Karibu sana uongee.
Asante sana ndugu yangu Hinju kwa kunikaribisha niweze kutumia muda mfupi sana kuongea na kamati hii, timu
Hii muhimu sana kwa ujenzi wa taifa letu. Niwashukuru pia viongozi wote mlioketi meza kuu, kila mmoja kwa nafasi yake, na heshimu mchango wako kwa ujenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo mwenyeji wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, Mwalimu Sahili. Niwashukuru nyote washiriki wa mafunzo haya siku tatu, wakiwemo secretariat iliyokesha usiku na mchana kuandaa tukio hili, mafunzo haya, wakiwemo waandishi wetu wa habari, wakiwemo wawezeshaji wa mafunzo haya na yale makundi mawili ya washiriki, maafisa mazingira wa halmashauri na mikoa, na kisha walimu wetu wakuu wa shule za msingi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nasoma hotuba ya Mheshimiwa Profesa Caroline Ignatius Nombo ambaye leo nasimama kumwakilisha kama ilivyo. Baada ya hapo Nitasema maneno mawili tu kwa kifupi, halafu nifungue rasmi mafunzo haya ambayo nimeambiwa yatafanyika leo, mengine yatafanyika wiki ijayo kule Iringa na mengine Mwanza. Namshukuru sana katibu mkuu wangu kuniamini kusimama mbele ya yenu ninyi watu muhimu sana. Na nikisema watu muhimu sana maanisha mimi nikisema namaanisha, sitani. Mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, mwalimu mkuu ni cheo kinachotisha kama nini. Hata kabla sijaendelea natetemeka ndani yangu. Mwalimu mkuu. Kama unajua umuhimu wa mwalimu duniani na sasa wewe ni mwalimu mkuu, ogopa na kutetemeka. Mungu akusaidie kuyajua hayo. Na waambieni kweli, akusaidie kuyajua hayo. Ndugu washiriki, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kusafiri kutoka katika mikoa mbalimbali na kufika hapa Morogoro tukiwa wazima wa afya njema. Ni imani yangu kuwa mmepata mapumziko mafupi jana usiku na hivyo mpo tayari kwa ajili ya kushiriki katika kikao hiki muhimu kwa ustawi wa maendeleo ya elimu ya taifa hili. Pili, ninamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uongozi wake imara na juhudi zake za kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya elimu, kutekeleza mafunzo kazini kwa walimu, kuboresha mitaala na sera ya elimu na mafunzo. Tatu, ninawashukuru mawaziri wetu, Mheshimiwa Profesa Adolf Faustine Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kuongoza vyema wizara katika kuhakikisha maelekezo yote ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yanawafikia wananchi wote hapa nchini. Ndugu washiriki mafunzo haya, kama mnavyojua, serikali kupitia programu ya BOOST inalenga kuboresha ufundishaji na ujifunzaji wa elimu ya awali na msingi katika shule zote za serikali zilizopo katika halmashauri zote 184 Tanzania bara. Utekelezaji wa afua za programu hii utasaidia katika ujenzi wa umahiri uliokusudiwa. Ndugu washiriki mafunzo haya muhimu, serikali imeanza kutekeleza mitaala ya elimu iliyoboreshwa inayosisitiza utolewaji wa elimu ujuzi ili kumwezesha kila mwanafunzi kupata ujuzi utakaomsaidia kujitegemea na kuliletea taifa letu maendeleo. Sote tunafahamu kuwa serikali imepata mafanikio makubwa katika kuboresha elimu msingi nchini, ikiwemo kuongezeka kwa uandikishaji wa wanafunzi katika ngazi mbalimbali, kuboreka kwa mazingira ya kufundishia na kujifunzia, kuongezeka kwa idadi ya wanafunzi wanaomudu stadi za kusoma, kuandika na kuongezeka ufaulu katika upimaji na mitihani ya kitaifa katika ngazi ya elimu ya msingi na sekondari. Pamoja na mafanikio hayo, bado kuna baadhi ya wanafunzi wa darasa la pili wanaoshindwa kumudu stadi za KKK na wanaomaliza elimu ya msingi kupata umahiri unaowezesha kumudu elimu ya sekondari. Hivyo niwatake mkaimarishe usimamizi wa ufundishaji na ujifunzaji kwa kuongeza ubunifu katika utatuzi wa changamoto za ujifunzaji kwa wanafunzi, ikiwa ni pamoja na matumizi ya zana na vifaa vilivyoboreshwa katika ufundishaji. Aidha, mkasimamie vema utekelezaji wa maboresho ya ufundishaji na ujifunzaji wa wanafunzi wa darasa la awali, kwa kuwa ndiyo msingi wa wanafunzi kumudu KKK. Ndugu washiriki mafunzo haya muhimu, mnajua kuwa serikali imedhamiria kuboresha ufundishaji kupitia mafunzo endelevu ya walimu kazini, yani MEWAKA, katika ngazi ya shule na vituo vya walimu ili kuongeza umahiri wa utendaji darasani kwa walimu. Mpango huu ni muhimu sana katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji na ni kiini cha MEWAKA ni shule. Walimu wakuu ni wadau muhimu sana katika kuboresha utekelezaji wa MEWAKA ili kuleta mapinduzi makubwa katika ufundishaji na ujifunzaji. Na waelekeza walimu wakuu kote nchini kwenda kuweka mazingira rafiki yatakayowavutia walimu wote kushiriki kikamilifu katika MEWAKA. Changamoto za utekelezaji zilizopo ndani ya uwezo wa shule mzitafutie ufumbuzi kwa ushirikiano na wadau wengine wakiwemo viongozi wenu wa kata na halmashauri. Ndugu washiriki wa mafunzo haya muhimu, ujifunzaji bora unategemea sana uwepo wa mazingira salama, wezeshi na rafiki ya kujifunzia. Sote tunafahamu uwepo wa vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi ya watoto. Hakikisheni tunaweka mifumo na mikakati ya kuwalinda watoto dhidi ya unyanyasaji na ukatili wa aina yoyote. Tuweke utaratibu wa kuwa na vilabu vya wanafunzi na kuwajengea uwezo wa wanafunzi kujitambua, kujieleza na kujiamini. Aidha, tushirikiane na jamii kuweka utaratibu wa kubaini na kushughulikia masuala ya ukatili, unyanyasaji na malalamiko yanayojitokeza, ikiwemo kuyafikisha kwenye mamlaka husika kwa yale yaliyo juu ya uwezo wa shule. Ulinzi na usalama wa mtoto uwe kipaumbele chetu. Ndugu washiriki wa mafunzo haya muhimu, ufanisi wa utekelezaji wa mitaala hiyo unategemea pamoja na mambo mengine uwepo wa miundombinu bora ya kujifunzia. Serikali inatambua uwepo wa changamoto ya msongamano. Have I opened the different page? Sio nimefungua page nyingine tofauti. Umri nao na nani? Si mnajua tena umri. Sawa. Ndugu washiriki wa mafunzo haya muhimu, ufanisi wa utekelezaji wa mitaala hiyo unategemea pamoja na mambo mengine uwepo wa changamoto ya msongamano wa wanafunzi darasani iliyosababishwa na mafanikio ya uandikishaji wa wanafunzi. Aidha, tunatambua uwepo wa uchakavu na uhaba wa miundombinu na kulazimisha wanafunzi wa baadhi ya maeneo kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Serikali ya awamu ya sita imechukua hatua madhubuti kwa kufanya tathmini ya mahitaji na hali ya miundombinu iliyopo na kisha imeweka mpango wa kutatua changamoto hii kwa awamu. Kupitia programu ya BOOST mwaka 22/23 serikali ilijenga shule mpya za msingi 302 pamoja na miundombinu mingine, ambapo jumla ya vyumba vya madarasa 7230 kama alivyosema ndugu yangu Swalehe na matundu ya vyoo 11,297 yalijengwa na kukamilika. Nitumie nafasi hii kuwapongeza walimu wakuu na viongozi wote katika kata, halmashauri na mikoa waliosimamia kwa uadilifu na uaminifu ujenzi wa miundombinu hiyo. Nimetaarifiwa kuwa mwaka 2023/24 zimepelekwa jumla shilingi bilioni 81 296 milioni na laki sita kwenye shule 699 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya 78, 1625, matundu ya vyoo 3635, nyumba za walimu 10 na ukarabati wa shule 42. Ndugu washiriki mafunzo haya muhimu, kumbukeni kuwa Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia pamoja na mamlaka nyingine ilitoa miongozo mbalimbali inayotumika katika utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya shule ili kuhakikisha kuwa miundombinu inayojengwa inakidhi viwango vya ubora vilivyowekwa. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika ujenzi kwa mwaka 2022/23, ilibainika uwepo wa changamoto za usimamizi zinazotokana na tofauti ya uelewa miongoni mwa wasimamizi wakiwemo walimu wakuu. Hii ndiyo sababu ya kwamba serikali imeamua kuwajengea uwezo ili mkasimamie utekelezaji kwa weledi na kuwezesha ujenzi wa miundombinu bora, imara na ya kudumu. Ndugu washiriki Wa mafunzo haya muhimu sana kwa taifa letu, nimefahamishwa kuwa katika mafunzo haya mtajengewa uwezo kuhusu miongozo ya ujenzi, taratibu za ununuzi na matumizi ya NeST katika ngazi ya shule, usimamizi wa fedha na bajeti, na usalama wa mazingira na jamii. Aidha, nimefahamishwa kuwa mtajengewa uwezo kuhusu matumizi ya zana za kufuatilia utekelezaji wa afua ya programu ya BOOST shuleni. Hivyo tafadhali hakikisheni mnashiriki kwa ukamilifu katika shughuli za mafunzo ili kuongeza ufanisi wa utekelezaji. Lengo la mafunzo haya ni kuhakikisha kila mmoja wenu anaelewa kwa kina miongozo na maelekezo yote. Linda sana rasilimali watoto kuliko ulindavyo rasilimali zingine zote, kwa maana hao ndio wanaamua hatima ya Tanzania. La pili la mwisho, mwalimu mkuu ndiyo kiini kikuu cha ufanisi katika taasisi anayosimamia. Kulingana na utafiti uliopo duniani kote, mwalimu mkuu ndiyo pila ya ufanisi katika taasisi yake. Na nilianza kusema wewe ni mwalimu mkuu. Sasa na neno la mwisho. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ualimu wako mkuu una siku zake. Mungu asaidie watu waelewe hapo. Mungu asaidie muelewe. Ualimu mkuu una siku zake, wapendwa. Iweni wanyenyekevu, wapole, mnaothamini mnaowaongoza na kuwajengea mazingira salama, rafiki na wezeshi. Pendaneni, muwe timu moja, mshirikiane, ndipo ujenzi wa miundombinu utafanikiwa, ununuzi utafanikiwa, na mazingira salama ya kijamii yatafanikiwa. Utujulishe kuhesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Tumeelewana? Baada ya kusema hayo mawili, linda sana rasilimali watoto kuliko rasilimali zote unazolinda, kwa maana hao ndio wataamua hatima ya Tanzania. Na pili, jifunze kuhesabu siku zako ili ujipatie moyo wa hekima. Jifunze kuhesabu siku, hata kama wewe ni bosi ngazi gani. Your days are just numbered. Anytime you might depart, or by death, au kutenguliwa, au ya chochote kile. Who are you? Who are you wewe? Who are you? Mbona kwa nini hujui wewe? Kiburi, lugha ya jeuri unapata wapi? Siku zako zimehesabiwa. Sasa wewe unasema nini jamani? Mimi hapa kwa sababu zimehesabiwa ndugu yangu, niko hapa si ajabu na kwa mara ya mwisho nawaambieni. Kwa nini tukudharau wewe, kwa nini lakini? Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Baada ya maelezo haya, natamka rasmi mafunzo kuhusu miongozo ya ujenzi wa miundombinu ya shule. Mafunzo haya yakawe chachu ya mabadiliko katika utekelezaji wa miradi yote ya serikali ukiwemo wa mradi wa BOOST. Mungu awabariki.